Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza, napenda kuipongeza familia ya Al-Amud wakishirikiana na watazamaji wetu wapendwa kwa minajili ya kulinyanyua jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mji wa Marereni. Ni takriban shilingi milioni 7.5 zimetumika kwa minajili ya kulinyanyua jengo kama lile. Mbali na jengo la msikiti, kuna jengo la madrasa ambalo alhamdulillah familia kama hii alhamdulillah iliweza kusimama imara na kuhakikisha wameweza kulikamilisha jengo kama lile la madrasa. Changamoto ni jengo la msikiti bado halijakamilika, na hivi sasa hamu yetu kubwa ni sakafu bado haijakamilika. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tushirikianeni pamoja, tuendeleeni kushirikiana pamoja, tuhakikishe tumeweza kukamilisha sakafu ya msikiti kama huu ili jengo la msikiti liweze kukamilika. Na gharama iliyobakia hivi sasa ni ya kukamilisha au ya sakafu pamoja na finishing ni shilingi takriban 600,000 au 7. Hivi sasa alhamdulillah nimeweza kupokea shilingi 50,000 kutoka kwa ndugu yetu ambaye nimemsahau jina lake mpaka niangalie, na pia kuna mama yetu, Mama Kisaidi, Ummu Saidi, ambaye ilikuwa anataka kunitumia shilingi 3,000, lakini nikamwelezea kuhusu mradi kama huu, naona kuwa ameweza kunitumia shilingi 17,000, ambapo hizo zikijumlishwa ni shilingi 67,000. Lakini ndugu zangu watazamaji wapendwa, watasema ya kuwa pesa hii haiwezi kukamilisha sakafu, na sakafu ya msikiti gharama yake ni kama hiyo niliyowatajia, na haiwezekani sisi kuijenga nusu nusu tukasema kuwa tujenge kipande fulani kisha, haiwezekani. Ni lazima ipatikane pesa taslim au takriban shilingi 300,000 mpaka 6 ndio tuweze kukamilisha sakafu kama ile. Kwa hivyo tawaambia ndugu zangu watazamaji, nawaomba kwa hili, nawaomba lau kama ingelikuwa ni hii pesa kidogo kidogo itatosheleza, basi singeliwahimiza zaidi ya hapo, lakini nawahimiza na nawaomba na nawanyenyekea, kwa sababu pesa hii ambayo nimetumiwa haiwezi kukamilisha jengo au sakafu kama hiyo. Lakini pia tutapenda kumpongeza ndugu yetu mwingine ambaye yeye amejitolea kujenga kisima katika msikiti kama huo, na insha Allah wakati wote ujenzi wa kisima utaanza. Ikiwa mtajitokeza ili tuweze kulikamilisha hilo jengo, itakuwa ni nur ala nur. Na wewe utakaye kukamilisha au nyote ambao mtatuma shilingi 2, shilingi 3 kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo, basi eleweni ya kwamba mtahesabiwa kwa mumejenga msikiti mzima. Hivi ndivyo walivyosema baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanatuambia si tu yule ambaye amejenga msikiti kuanzia mwanzo mpaka mwisho atajengewa nyumba peponi, hata yule ambaye amechangisha dirisha, mawe au smiti au akatoa shilingi 1,000, 2,000, wewe pia ule msikiti ukikamilika ukiswaliwa wahesabiwa kuwa wewe pia umechangisha, mbali na thawabu chungu mzima ambazo utazipata kesho siku ya Kiyama kwa sababu ya shilingi yako moja kuitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Chochote ambacho utakitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua umejitangulizia nafsi yako, bimaana mazuri ya kile kizuri ambacho kwamba umemtangulizia au umekipeleka kwa Mwenyezi Mungu, mazuri yake yatakurejelea mwenyewe. Ikiwa ni pepo utaingizwa wewe, ikiwa ni hurul aini utapewa wewe, ikiwa ni vyakula vizuri vya kupendeza katika pepo utapewa wewe, ikiwa ni maskani mzuri utapewa wewe. Sisi alhamdulillah ni hivi, angalia raha hiyo, alhamdulillah, makapeti hayo, mafeni. Mimi mwenyewe tu sikufungua hizo feni, naona mvua mvua ya shuka shuka kibaridi baridi kwa mbali, mimbar mashallah mashallah. Mwenyezi Mungu ajaze kheri wale wafadhili walioweza kuanzisha jengo kama hili la msikiti wa Mandhry, lakini pia wale wanaoendelesha Kama mnavyoona alhamdulillah, taa za waka, yani stare, yani miswahafu ukiangalia raha kabisa. Na ndio misikiti ya Mombasa takriban misikiti yote iko namna hii. Ukiingia mashallah utakuta management yake yani inaendesha vizuri kabisa misikiti, kwa sababu pesa ziko za kuendesha. Lakini kule vijijini kule hakuna senti, watu wa kule maskini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.